Barabara ndugu yangu, tunalia, tunateseka, hospitali na yenyewe haipo, watu wanaishia wanakufa majumbani tu, hawana usafiri. Tajiri yupo na masikini yupo. Sasa katoto kapate homa, sikatafia hapo kitandani, huna usafiri, huna hela.
Kuna mazao ya kila aina, mpunga, yani pamba, choroko, mahindi, yani kila kitu. Lakini sasa kwa huduma njia zetu ni mbovu zaidi. Namna ya kusafirisha hapa mazao menyewe yani ni changamoto. Nimewahi kusafirisha pamba, mheshimiwa mbunge, nikashinda siku 3 pale kwenye mchanga uliopita.
Hiki kijiji kina neema yake. Kila kitongoji kimezungukwa na mkondo wa mbuga. Ina maana wanazalisha sana mpunga kwa kata hii ya Ulewe wanaongoza. Ni dhahiri kabisa kwamba Itega kwa kweli wameteseka muda mrefu, mpaka mimi nilikuwa naona aibu. Naomba hiki kilio cha watu utusaidie. Hiki kijiji kina neema yake. Kila kitongoji kimezungukwa na mkondo wa mbuga. Ina maana wanazalisha sana mpunga kwa kata hii ya Ulewe wanaongoza. Ni dhahiri kabisa kwamba Itega kwa kweli wameteseka muda mrefu, mpaka mimi nilikuwa naona aibu. Kwa leo kaka yangu, kwa kuwa umekuja, naomba hiki kilio cha watu utusaidie.
Kabugomba A inapiga hapo kwenye mto, inaenda Burungwa, inaenda Butibu, inaenda kuunganisha Nyamilangano, kilomita 47. Tayari tumeziwekea fedha. Nimeipandisha kutoka TARURA kutengenezwa na halmashauri, inatengenezwa na mkoa sasa. Hiyo daraja lote linafukuliwa, linatengenezwa upya la milioni mia hizi 500, na barabara inakuwa kama lami. Nimefanya hivyo na barabara ya Ubagwe kwenye ule mto, na yenyewe nimezipandisha zote hazi kilomita 124 kutoka Masumbwe inapita Mwabomba, Nyankende, Ulewe, Bugomba A, Ubagwe mpaka Ulowa, nimeiunganisha na Kaliua kwenye ile daraja.
Tunahangaika na kilomita 484 kwa mtandao wa barabara zinazounda hili eneo la Ushetu. Mtandao wetu wa barabara umetoka kilomita 484 mpaka kilomita 1029.3. Na barabara hizi zote zipo kwenye dromasi na zimetengewa fedha.